Yes, na ripoti kutoka Kisasa mkoani Dodoma, na currently niko Alberto Pub, ikiwa siku hii ya leo sasa ndio siku rasmi kabisa ya pub hii kuzinduliwa, na pembeni yangu ni Alberto mwenyewe. Tutakwenda kufahamu services za hapa, nini kizuri kuhusiana na Alberto Pub. Mkuu, heshima yako.
Asante sana. Asante sana.
Kwanza napenda kufahamu naomba ujitambulishe, unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Alberto Elias.
Okay.
Ni mmiliki wa Pub Alberto na vitu vingi na miliki, lakini na miliki leo ni rasmi kwa ufunguzi wa Pub Alberto.
Okay. Sawa. Watu ni wengi kweli kweli. Naomba kufahamu siri yake nyuma yake ni nini mpaka watu mko wengi hivi.
Asante. Mimi ni mtu wa watu, nakaa na watu vizuri. Kwa hiyo ujio huu maana yake kwa sababu tulikuwa na tukio la tarehe 8 mwezi wa 11 baada ya Pub Alberto kuungua. Kwa hiyo wananiunga mkono leo kwa ufunguzi upya, kwa ufunguzi wa Pub Alberto.
Okay. Okay. Sawa. Vitu gani ambavyo sasa vinapatikana hapa? Nataka kujua services za Alberto Pub.
Sasa hivi kuna kila kitu, tuna nyama choma, kuna kuku, kuna vitu vyote, kuna lonji. Lonji ni nzuri sana, ina full AC, kila kitu kipo vizuri. Tuna kila kitu, tuna choma pia kitimoto, kwa kuchoma kitimoto nzuri kabisa ambayo haipatikani kokote zaidi ya Pub Alberto.
Okay. Okay.
Sasa
Kwa hiyo hapa una vyumba kabisa.
ya vipo. Vipo. Tuna pia tuna loji za bei tofauti, tunazo safi kabisa.
Okay. Sasa nataka kufahamu kwa nini sasa watu waje hapa Alberto Pub na sio waende pub zingine. Wewe una vitu gani vya tofauti hapa?
Utofauti hapa ni kwamba ni utulivu. Sasa hivi hii baa ni baa tulivu sana. Tunahitaji watu ambao wanataka kunywa vinywaji vizuri, kila kitu kimekaa vizuri.
Okay.
Na niseme tu kwamba ni tumefungua kwa utofauti sana. Sihitaji kelele kwa sababu tunahitaji watu wakae vizuri na awe na utulivu wa kutosha.
Okay. Sawa. Mtu anapofika hapa sasa, mteja, swala la usalama kwa wateja wanaofika hapa, usalama wa vitu vyao, lakini pia parking na vitu kama hivyo. Hapa iko vipi?
Hapa security ni ya kutosha kuanzia unapokaa. Simu yako ikiibiwa, kuna kamera ziko za kutosha,
Oh, kuna CCTV camera kabisa eh?
zipo za kutosha,
Kwa hiyo ni watu vitu vyao vitakuwa salama.
itakuwa salama kabisa kabisa. Na nje pia kwenye magari yao kuna ulinzi wa kutosha.
Sawa.
Ya.
Unawaahidi kitu gani wana Dodoma au unawaambia kitu gani sasa kuhusiana na Alberto Pub ikiwa siku hii ya leo sasa ndo mmezindua rasmi?
Wana Dodoma nawakaribisha sana waje kwa wingi. Naamini kwamba sasa kwa sababu tulipata janga, najua wataniunga mkono na niwakaribishe tena kwa mara ya pili, sababu tuna wadau wengi sana wa Dodoma.
Okay.
Kwa nawakaribisha sana, tuendelee kuungana mkono, turudi kwenye utaratibu wa kawaida. Pub Alberto akija akiona Pub Alberto sio ile ya zamani, ni mpya tena.
Okay. Na mko na inafunguliwa kuanzia lini na lini na kuanzia saa ngapi?
Inafunguliwa kuanzia asubuhi mpaka saa 6 za usiku, lakini mpaka asubuhi tunafanya huduma.
Jumatatu hadi Jumapili mpo?
Tupo muda wote, Jumatatu mpaka Jumapili tupo.
Lolote la kumalizia?
Niwashukuru sana ndugu zangu kwa kuja, lakini ni shukuru sana watu ambao wametuunga mkono sana. Ngasa TV, nawashukuru sana ndugu zangu kwa kunikimbilia, kwa sababu hii ndio mtandao mkubwa sana wa kijamii.
Okay.
Nawakaribisheni sana.
Asante sana. Kama nilivyosema awali ya kwamba siku hii ya leo ndio siku ya uzinduzi, wageni ni wengi kweli kweli. Mzee, heshima yako, naomba kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa John Anthony Komba, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bwawani Kisasa, Lakini pia mimi ni katibu wa wenye viti wa mitaa, vijiji na vitongoji Tanzania.
Sawa. Unaionaje Alberto Pub? Nataka uizungumzie kidogo tu kwa ufupi.
Kimsingi Alberto Pub ni huyu bwana ni mdau kwangu kama serikali ya mtaa, lakini pia ndio mwanzilishi wa mtaa huu wa Kisasa. Kwa alikuwa akiuza simenti mara ya kwanza, kwa hiyo watu wote walikuwa wakijenga hapa walikuwa wanachukua mahitaji yote, na ni mtu maarufu sana, anauza vifaa vyote vya ujenzi na ni mtu ambaye ana supply vifaa vya ujenzi Dodoma yote.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu maarufu, tunamtambua na anasaidia sana hata katika chama, katika serikali, ni mdau. Lakini pia Alberto ni mtu ambaye ni mtu wa watu, na mimi binafsi ni mtu wangu wa karibu na ni mshauri wangu mkubwa sana katika mambo ya kiserikali na hata ya kijamii.
Okay. Kitu gani kimekufurahisha sana hapa leo?
Nimefurahi kwa sababu watu walikuwa wameimisi sana hii, kwa sababu ilikuwa imepata tatizo kidogo, ilikuwa imeungua moto. Kwa hiyo watu walisikitika sana, na mimi nilikuwa ni muhanga pia, amini wa kuunguliwa na hii guest kwa sababu, amini hii bar kwa sababu ya mazingira jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo niseme kwamba watu wameimisi, na ndio maana watu wamejaa, wamefurahi kwamba imerudi tena katika hali ya namna nyingine.
Okay. Asante sana. Dadangu, mambo vipi?
Poa.
Umependeza wewe.
Asante.
Unaitwa nani mwaya?
Naitwa Shadia.
Sawa. Nataka uizungumzie Alberto Pub kidogo. Kitu gani kimekufurahisha hapa siku ya leo?
Hapa nimefurahi, mazingira ni mazuri, huduma ni nzuri, kuko vizuri, yani kuko vizuri sana, sijaona Dodoma nzima.
Unaona Dodoma nzima. Unamwambia kitu gani Alberto sasa, nini aongeze?
Sijaona. Namwambia hongera sana ili aongeze wahudumu.
Okay. Wahudumu wawe wengi, maana watu ni wengi kweli kweli.
Watu ni wengi, wahudumu wawe wengi.
Mara ngapi kuja hapa wewe?
Mimi ni mteja wa hapa mara kibao tu.
Mteja hapa mara kibao eh? Basi bana, asante, mimi nikuache uendelee ukaenjoy.
Aya, asante.
Red carpet ya Alberto Pub bado naendelea kuzungumza na wageni ambao wamefika hapa kwa siku ya leo. Madam, heshima yako, naomba kufahamu unaitwa nani?
Wow, mimi naitwa Joyce Elias Mnyone, mdogo wake Alberto wa mwisho, na ni kakangu ambaye amenilea.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nimefurahi kuwepo mahali hapa, maana nakumbuka ilikuwepo ni mwaka jana mwezi wa 11 ilitokea tukio la kuungua kwa moto. Kwa kweli kirahisi ilikuwa sio jambo la kawaida, lakini tunamshukuru Mungu, maana kakangu Mungu alimtia nguvu na alimuongoza mpaka amefikia tena mahali hapa ambapo amemheshimisha, amempa kitu kingine ambacho ni cha thamani sana.
Okay.
Kwa hiyo kipekee kama familia yetu sisi tunamshukuru Mungu kwa jambo hili, maana Biblia inasema kumtumikia Mungu kuna faida, na tunaona ni matunda yake ambayo Mungu amemheshimisha kupitia hapa. Kwa hiyo ninafurahi, maana tumeona kuna watu wengi wamekuja kujumuika pamoja na sisi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu katika hilo.
Sawa. Na imani kuna mabadiliko machache, yani ilivyokuwa mwanzo na sasa hivi kuna vitu vimeongezeka. Kitu gani kimekufurahisha zaidi siku hii ya leo hapa ya uzinduzi?
Kwa kweli ukiangalia mandhari ni mazuri sana. Kipindi kile kulikuwepo ni makuti, sasa hivi kabadilisha akaweka vitu ambavyo ni vya tofauti sana. Kwa hiyo kumekuwa ni kwa tofauti na kile kilichopotea. Unajua wakati mwingine unaweza ukajuta kwa sababu umepoteza, lakini Mungu kampa kingine ambacho ni cha thamani sana. Kwa hiyo ni pazuri, panavutia kuliko kile kilichopotea.
Huduma zake kidogo tuzungumzie.
Kwa kweli huduma zao ni nzuri sana yani. Ukishaingia tu mlangoni unakuta unapokelewa vizuri, wanakukaribisha, wahudumu wako vizuri.
Sawa. Unawahakikishia kitu gani wana Dodoma?
Tunahakikishia wasikose kufika mahali hapa, ni pazuri sana. Alberto waje watapata huduma zote, kukiwa na kitchen party, vikao vya harusi, vitu vya namna tofauti tofauti, graduation, wakaribie mahali hapa, watapata huduma zao ni nzuri sana.
Asante sana, mimi nikuache ukaendelea na mambo mengine madogo madogo.
Asante sana.